Makamu wa Rais ametoa maagizo ya kwamba mikoa yote sasa ianze kampeni kabambe ya kutokomeza mifuko ya plastiki kwa kushirikiana na taasisi yetu ya NEMC. Kwa hiyo leo nimekuja hapa kwa lengo kwamba kutoa msisitizo kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba sasa operesheni hii iendelee, iende kwa kasi kupitia ngazi zetu za mikoa, sekretarieti yetu ya mikoa ambazo ndizo zitaratibu zoezi hili kwa kushirikiana na ofisi zetu za kanda zilizoko katika maeneo mbalimbali Tanzania. Imani yetu kwamba sekretarieti za mkoa zitashika hatamu katika kufanya kazi hilo. Lakini tunafahamu kuna kamati za usalama za mikoa na zile za wilaya. Jambo hili kwa maelekezo ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuna imani maelekezo ya Makamu wa Rais kupitia kamati za usalama za mikoa na kamati za usalama za wilaya kwa kushirikiana na ofisi za kanda, zoezi hili sasa tunaenda kulifanya kwa ufanisi uliokuwa mzuri sana. Lakini tufahamu kwamba swala la mifuko ya plastiki ambalo limeenda vizuri, changamoto yake ni vifungashio. Sasa watu wanabadilisha vifungashio kuwa vibebeo, limekuwa likitumika katika mbinu mbalimbali. Katika hili niziagize maeneo yote, nikiwa waziri mwenye dhamana na upande wa mazingira, watu wote tutaenda kufanya kazi hizi site kutekeleza maelekezo ya Makamu wa Rais. Jambo la kwanza, tuwashirikishe viongozi wa masoko na viongozi wa magulio ambao wao ndio shughuli hizo za vifungashio zinatokea katika maeneo yao. Operesheni hii iende ikaguse katika masoko, iende ikaguse katika magulio. Tutoe maelekezo ya kwamba wananchi sasa waanze kubadilika. Katika maelekezo haya ambayo tunatarajia kwamba zoezi hili sasa lianze rasmi tarehe 29 Jumatatu ijayo mwezi huu wa 8 kwa nchi nzima katika maeneo mbalimbali kwa maelekezo ya Makamu wa Rais. Sasa wale wenye mabucha ya samaki na nyama, imani yetu wananchi sasa waanze kutumia utaratibu wa kutumia containers za plastiki, ambao tunafahamu kwamba kuna containers zinaweza zikabeba nyama kilo 1, zingine kilo 2, kilo 3 mpaka kilo 4 mpaka kilo 5. Na ina imani, mimi naamini kabisa container hizi za plastiki ambazo Watanzania wakianza kuzitumia kwa kubebea nyama ama samaki, kwanza zitaweza kutumika zaidi ya mara moja, lakini pili zitaweza kutunza mazingira yetu. Niwaombe operesheni hii itapoenda katika mikoa mbalimbali kama Makamu wa Rais alivyoelekeza, ziguse maeneo ya masoko, maduka, magulio, mabucha ya nyama na mabucha ya samaki.